Habari ndugu jamaa na rafiki unayesikiliza na kunitazama, naitwa Isaac Kanyankole. Leo nimekusogezea ingiza uume mtindo huu atapizi haraka. Kuna mtindo ambao ukiweza kuingiza uume kwa mtindo huo lazima mwanamke aweze kupizi haraka. Ingiza uume, jambo au hatua ya kwanza kabisa kuna kuingiza uume ukiwa umesimama. Ni kwamba unapokuwa umesimama, lakini mwanamke anapokuwa amesimama kwenye ukuta mfano, alafu unaingiza uume ukiwa umesimama, alafu unapokuwa unaingiza unakuwa na pampu hivi. Kwa hiyo ni staili ya kwanza ya kuingiza uume mwanamke atapizi haraka. Staili ya kwanza ni kuingiza uume ukiwa umesimama, mfano hivi, alafu unapokuwa unaingiza hivi. Oh? Umeona? Mwanamke anakuwa anapata raha zaidi na zaidi. Ni staili ya kwanza ya kuingiza uume ukiwa umesimama. Staili ya pili ya kuingiza uume ili mwanamke aweze kupiza haraka ni ya kuchuchumaa. Ya kuchuchumaa ni kwamba unakuwa umekaa hivi, mwanamke anakuwa ameshika hivi. Umeona? Alafu si anakuwa amebinuka hivi. Alafu unapokuwa unaingiza uume unakuwa umefanya hivi. Kwa hiyo unapokuwa unaingiza hivi. Kwa hiyo ni staili mojawapo ambayo mwanaume ukiingiza uume kwa kufanya hivyo, rahisi zaidi mwanamke kuwahi kufika kileleni na kupizi kwa haraka zaidi. Kwa hiyo hakikisha staili ya kwanza ni kusimama, hakikisha unasimama hivi, alafu unapokuwa unapampu hivi. Staili ya pili ni kuchuchumaa hivi, alafu unapokuwa unapampu hivi. Kwa hiyo ni staili mojawapo nzuri sana ya kuweza kumfanya mwanamke aweze kupizi haraka. Staili nyingine ni ya kuchuchumaa. Staili nyingine ni ya kulala chali. Staili hii hapa ya kulala chali, unalala hivi, alafu mwanamke yeye ndiye anajiingiza uume, kwa sababu uume utakuwa umefanyaje? Umedinda. Kwa hiyo ni staili mojawapo nzuri sana ambayo mwanamke anachagua kile tu anachokihitaji. Kama atataka yote ni yeye. Kwa hiyo ni staili mojawapo ambayo itaweza kumfanya mwanamke kuwahi kufika kileleni, kwa sababu yeye ndiye atakuwa anachagua kitu anachokihitaji. Kama atataka yote atachukua yote, kama anataka nusu utaona anakuwa anaishia katikati. Kwa hiyo ni staili mojawapo nzuri sana, lakini hakikisha mwanamke anapokuwa anajiingiza unakuwa anakata kiuno taratibu, utafanya mwanamke aweze kusisimka zaidi, na pia mkono wako mmoja utakuwa unachezea kisimi cha mwanamke kwa ufanisi zaidi. Kama itawezekana, nyonya hata chuchu zake ili mwanamke aweze kusisimka kabisa kabisa. Na pia staili nyingine ya mwisho ni staili ya kusindikiza au kuingiza uume ukiwa unasindikiza uke. Unapokuwa unaingiza, unapokuwa unasindikiza uke, unakuwa unafanya hivi. Umeona? Mwanamke anaweza kuwa amekaa hivi kwenye kiti au ameshika uzio wa kitanda, alafu unapokuwa unaingiza uume, unakuwa unaingiza uume, unakuwa unafanya hivi. Umeona? Hapo unakuwa unasindikiza uke. Yaani unaingiza uume kwa kusindikiza uke hivi. Umeona? Unakuwa umemshika kiuno afu unakuwa utafanya mwanamke aweze kusisimka zaidi. Kwa hiyo ni staili ambazo zinaweza kumfanya mwanamke aweze kupizi kwa haraka zaidi. Kwa hiyo ni vyema zaidi zaidi na zaidi kuzitumia hizi staili za kuingiza uume ili mwanamke aweze kupizi kwa haraka zaidi pale unapokuwa unafanya tendo la ndoa. Asante kwa kunisikiliza, lakini ni vyema zaidi kuzitumia hizi staili ili mwanamke aweze kufika kileleni kwa haraka zaidi. Naitwa Isaac Kanyankole, lakini pia usisahau kuna kitabu kinaitwa Kumbe Albino Mtamu. Kitabu hiki kinauzwa shilingi 10,000. Kwa wale wakazi ambao wanaishi hapa Dar, unaweza kuja Manzese Tip Top, na pia kwa wale wakazi ambao wanaishi mikoani unatumia kitabu kwa njia ya basi. Kwa hiyo ni kitabu kizuri sana, kinauzwa shilingi 10,000. Utakipata hiki kitabu na mwisho wa siku utaweza kujifunza kwa nini mambo mbalimbali yanatokea yani katika jamii yakiwa yamejificha, ili hali pia kuna kitabu kimeitwa Kumbe Albino Mtamu. Utaweza kujua kwa nini kimeitwa Kumbe Albino Mtamu. Utaweza kujifunza mambo mbalimbali ambayo yamo katika hicho kitabu cha Kumbe Albino Mtamu. Kitabu hiki kinauzwa shilingi 10,000. Kama unakihitaji, kuna namba ambayo inapita hapo chini, utaweza kuwasiliana na mimi ili uweze kupata hicho kitabu, na mwisho wa siku utaweza kujifunza mambo mbalimbali. Kama ni mara yako ya kwanza, basi ni vyema zaidi ukamshawishi mwenza wako au mumeo au mke wako aweze kubofya alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, na pia ubonyeza na alama nyekundu iliyoandikwa subscribe uweze kujifunza staili mbalimbali za mapenzi kupitia chaneli hii ya Daima Kiganjani. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.